Katika vita dhidi ya ugonjwa wa korona, kampuni ya SIMI Mobile inatumai kwamba teknolojia inaweza kusaidia pakubwa. Kampuni hiyo ya Kichina hivi karibuni ilizindua simu yake ya smartphone iitwayo G507 ambayo kwa upande wa nyuma ina kifaa kinachoweza kupima joto la mtu. Inadaiwa kuwa ya kwanza kama hiyo barani Afrika. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo David Beche Mokware anasema iliwachukua takriban miezi 4 kuunda simu hiyo.
One of the key most important thing is that how do we help the world, or how do we help the government of Uganda or Africa at large in our contribution fighting towards the COVID-19.
Moja ya mambo muhimu ni kwamba tutasaidiaje dunia au tutasaidiaje serikali ya Uganda au bara zima la Afrika katika kukabiliana na janga la COVID-19. Na kwa hivyo bila shaka, wakati tukianza, ilibidi tuangalie ni kifaa kipi ambacho watu wanakihitaji wanapojaribu kukabiliana na COVID-19 wakati wanapima joto la mwili wa mtu.
And that, of course, in our genesis, we had to do one of
Dalili kuu za virusi vya korona ni homa, kikohozi kikavu, kushindwa kupumua na uchovu. Wataalamu wanasema kupima joto la mwili kunasaidia kupunguza hatari ya maambukizi, ila hakufai kuchukuliwa kama njia pekee ya kujikinga. Watu wenye virusi hivyo wanaweza kuambukiza wengine hata kama hawana homa. Beche Mokware anadai kwamba G507 ni nzuri kuliko vifaa vya kawaida vya kupimia joto.
in this built-in gun temperature in the phone, it does what we call self-calibration.
Kifaa hichi kilicho kwenye simu kinajibadilisha chenyewe. Mradi umeitayarisha simu yako na umeunganishwa na mtandao wa internet, simu inajirekebisha yenyewe, ambayo huenda ni tofauti na vifaa vingine vya kupima joto ambavyo vinahitaji kufanyiwa marekebisho mara kwa mara ili kupata matokeo ya uhakika.
As long as you have configured your phone and you're connected to the internet, the phone does self-calibration, which may be quite different to the other gun temperatures, which require regular.
Anasema teknolojia inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kuimarisha uwezo wa nchi hiyo kukabiliana na kuenea kwa COVID-19 hata ingawa haijapata kibali kinachohitajika. Baada ya kufungwa kwa shughuli nyingi kwa karibu miezi 4 nchini humo, mamlaka zimeanza kulegeza masharti na kuruhusu baadhi ya shughuli kuanza tena.
The innovators have come with a solution that we need at this time, and we hope it will go through the required approvals locally and internationally to ensure that it meets the standards
Wabunifu wamekuja na suluhisho tunalohitaji kwa wakati huu na tunatumai kwamba watapata vibali vinavyohitajika hapa nchini na kimataifa ili kuhakikisha kwamba kifaa hiki kinatimiza kanuni zote kama vifaa vingine vya kupima joto ambavyo tayari tunavitumia.
with the same temperature gun we are.
Lakini suala moja ambalo ni changamoto ni bei ya simu yenyewe. Kwa sasa inauzwa kwa dola 100 za Marekani, hata ingawa bado ni rahisi kuliko vifaa vingine vya kawaida vya kupima joto nchini Uganda, ambavyo kwa wakati mmoja vilikuwa vinauzwa kwa hata dola 400 za Marekani baada ya serikali kutangaza kufunguliwa kwa shughuli za kawaida. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.